Uzito na mantiki yake, hakika azimio hili sio tu limebeba lengo na madhumuni ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi, bali vile vile ni dira inayomuonesha kila mwanachama na kiongozi wa CCM kazi inayotakiwa kufanywa kwa maslahi ya wananchi wote na taifa kwa ujumla. Na kwa kweli hiyo ndio tafsiri sahihi ya vile viapo vyetu, yani kiapo cha mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kutambua na kuzingatia ukweli huo, tumeamua kuadhimisha siku hii adhimu ya kuzaliwa kwa chama chetu kila mwaka kama alivyosema katibu mkuu kimkoa, ila tunapofikisha miaka 5 sherehe hizo hufanywa kitaifa. Lengo la hatua hiyo ni kukiwezesha chama chetu kupata muda wa kutosha wa kupima na kujitathmini namna tulivyotekeleza wajibu wetu kwa wananchi na pia kwa taifa, kwa kuzingatia malengo ya kuanzishwa kwake. Kwa sababu hiyo, leo hii tumekusanyika hapa Musoma mkoani Mara sio tu kusherehekea miaka 45 ya kuzaliwa kwa CCM, bali pia kupima na kutathmini namna tulivyotekeleza wajibu wetu wa kuwatumikia wananchi wa Tanzania na taifa letu kwa ujumla, na namna tulivyoweza kuwa msaada kwa mataifa mengine. Ndugu viongozi na wanachama wa CCM, maadhimisho haya kama ilivyosemwa yalizinduliwa kule Zanzibar mkoa wa Kusini na makamu mwenyekiti Dr. Ali Mohamed Shein, na tunamaliza tunayafunga hapa kufikia kilele hapa Mara kama tulivyo. Lakini niseme tu kwamba tulianza na matembezi ya mshikamano yaliyoanza saa 12 asubuhi. Taarifa nilionayo ni kwamba matembezi yale yamekusanya kiasi cha shilingi milioni 300 ambazo zote tutazipeleka kwenye kutengeneza kadi za elektroniki ili tuweze kuzalisha kadi nyingi zaidi. Lakini kabla sijaendelea, nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 watoto wetu wa halaiki pamoja na walimu wao. Kwa muda mfupi wameweza kufunzwa na kutuonesha yale waliofunzwa. Hongereni sana watoto na walimu wenu. Vile vile kwa dhati kabisa nimpongeze Katibu Mkuu wa CCM ndugu Daniel Chongolo, wajumbe wote wa Secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa pamoja na uongozi wa mkoa wa Mara kwa kufanikisha maandalizi ya matembezi haya na sherehe hizi kwa ujumla. Nimedokezwa hapa kwamba ili kufanikisha sherehe hizi kwa kiwango kinachostahiki, wapo viongozi, watendaji na wanachama wengi kutoka mikoa ya jirani kama vile Mwanza, Shinyanga, Geita na wengine wametoka Zanzibar kama walivyotambulishwa hapa, ambao wameamua kufika hapa Mara ili kuungana nasi. Wote hao tunawashukuru sana kwa moyo wao wa kujitoa na kukipenda chama chao. Asanteni sana. Ndugu viongozi na wanachama wa CCM, kwa hakika miaka 45 sio kipindi kifupi. Kwa maisha ya mwanadamu huwa tayari ameshakomaa kimwili na kiakili na kufika mbali kimaendeleo. Basi vivyo hivyo na chama cha siasa, hususan Chama cha Mapinduzi ambacho leo kinatimiza umri huo tangu kuzaliwa kwake. Aidha, mbali na malengo ya kuanzishwa kwake ambayo nimeyanukuu hapo juu, ibara ya 5 kifungu kidogo cha kwanza hadi cha 19 cha katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2020 nayo pia imeainisha malengo na madhumuni ya CCM, ila kwa sababu ya muda sihitaji kuyataja kwani wote mnayafahamu. Lakini ninachotaka kukisema hapa na kieleweke na kila mmoja wetu ni kwamba ili kufanikisha utekelezaji wa malengo haya, chama chetu kimejiwekea utaratibu wa kuunda sera na mikakati ya utekelezaji wake ambayo huzingatiwa na serikali zetu mbili kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wetu na kuwaletea maendeleo ya kiuchumi na kijamii.